Yale yanatoka kwangu mimi ni kumshukuru, ni kushukuru hata Madam PS, manake kwa ule kweli umechaguliwa tu juzi, na nimekupa kongole sana kwa kuteuliwa, na nimeona hata DG wako nimempa kongole sana. Nimeona kweli dalili ya bottom up ipo. Ukisikia vile DG anaongea unaona kabisa huyu sio kupiga na rungu, huyu ni wa kuketi pamoja na kusolve problems, and that is the direction. Kama hamna taarifa, mimi sina mrengo, but mimi ndio nafikiri mtu wa chini zaidi by nature. Hata watu wote wanajua mimi ndio bottom kabisa, bottom up kabisa kabisa kabisa, na iko kwa damu, yani iko. So we have to support government of the day, na najua tutafanya kazi sote kwa pamoja bila kubaguana na kutengana, na tuwe kitu kimoja. Hata namshukuru sana huyu captain ambayo ako hapa, Bwana Ochieng, kwa kweli ni mtu tulivu na ni mtu anatusaidia sana, anasaidia sana. Mimi hupigiwa simu saa ingine usiku, nadhani hachukui, lakini Ochieng macho yake yako 24/7. So mi nampa kongole sana. Kitu tu labda pia ningependelea, manake hii wildlife conflict, mkiona hao machifu, hata nilikuwa na introduce na sub chiefs, tuna matatizo hata viongozi. Mimi kila wakati ukisikia mnyama iko mahali ameumiza either ni chakula ama ameumiza binadamu, amefanya nini, wa kwanza kujua na hawa sub chiefs at national government. Na national government wajua tunafanya kazi kabisa fully ikiongozwa na county commissioner wetu. We are working together fully and feel because we are serving same people. So ndio naweza enda mbele. Kwangu ningeona pia vile mmeleta hizi ambulance, kama tungepata maambulance, haya maambulance isaidia sana. Manake utasikia mtu ameumia, lakini sasa ile kupelekwa hospitali ni matatizo. Na unafahamu katika hii kaunti yetu, especially Taita Taveta is one of the small counties ambapo in terms of revenue generation we are the lowest in the country, kwa sababu ile shamba letu kubwa liko kwa National Park, na unajua National Park hatukuli hata ndururu huko, na vile vile tuko na madini mingi, lakini hii madini nayo serikali National Treasury ni nzuri sana kwa kupokea royalties, lakini kwa kuregesha ni vigumu sana. Na ukiangalia kama hii 5 years dry spell, hatuna hata industry hata moja hapa. Vijana wetu wanaumia sana. So ndio maana nilikuwa naomba sana kama unaweza kutusaidia pia na ambulances, kwa kweli tunaweza songa vizuri sana. Vile vile tujaribu kukaa chini. Unajua hata juzi ndio nilikuwa nafikiria, ni ndoto ilinikujia kwa kichwa. Sasa sijui kama tutaitimiza ama namna gani. Na hii ndoto inasema kwamba tutunge sheria pale kwa county, wakati mtu anaingia kwa geti kule kwa KWS, tuweke mashine hapo kwa kando kidogo, kupita na gari, na sisi kama mnakula $60 mtuachie $10. Nilikuwa nafikiria sio ndani ya park, nje ya ile barabara zetu. Ni kitu iko kwa ndoto, lakini tuta discuss on the same. Vile vile kuna haya maswala ya fence. Kama tungepata fence, maana kwa kweli serikali kuu, mkiangalia budget yako hapo umesema ni 5.2 billion. Kwa kweli tukitengeneza fence, hii compensation amount itaenda chini sana. Hata mimi mwenyewe nilichangia nikiwa mbunge kwa kuandika hii Wildlife Act. Hata nikawa nasema kwa nini tusiweke kama insurance? Maybe insurance inaweza saidia serikali kupunguza ile bili ya compensation. Lakini kitu ambacho kinazamaliza kabisa ni fence. Fence zikijengwa vizuri, alafu wananchi public participation itokezee. Maana zingine kama public participation haijatokezea, wananchi huaga na matatizo. Watokezee wao wenyewe, waambiwe ni hivi na hivi. Hata saa ingine kama hizo zabuni zinafanyika, wenyewe community wapatie wajenge wao wenyewe. Maanake siku hizi mafundi wako kila mahali. Haki tutamaliza tabu nyingi sana, nyingi sana. Hata ile pesa ya compensation itaenda chini sana. Nimeshukuru sana Madam PS, hata umenidokezea pale vile kule sehemu za nani wamefanya kule panaitwaje pale Chyulu Hills pale Chyulu vile wamefanya ile carbon sharing, wenzetu wako mbele mbele. Hata ndio nilikuwa naomba na sisi tukae na DG, maanake hii national park yetu ni kubwa sana. Tukisema tunafanya carbon credit alafu tufanye vile Chyulu wamefanya na KWS, yani sharing KWS wa kule na Taita, yani win-win situation wa kule.
I'm sure hiyo 5.2 billion hata utaona ni nyingi sana, maanake utakuwa una generate pesa nyingi sana. So mimi ningeomba pengine kwa haraka iwezekanavyo, bwana DG, tutengeneze timu. Nitafute timu yangu ya Taita County na timu ya KWS wakae kitu kimoja mara moja, because right now there are so many buyers of this credit and we want it directly to wananchi. I am sure hata Taita with that carbon credit KWS can get another 10 billion na Taita tupate another 10 billion ambayo itashinda ile pesa yetu ya revenue plus ile pesa inatoka kwa exchequer national government. So ni kitu ningeomba kama tunaweza kuianza kwa haraka iwezekanavyo. Mimi hata by Tuesday nitaweka timu yangu ready. By Tuesday nitakuwa nimeweka nikingojea. Alafu pia ningeomba sana, unaona hapa hapa Mwakitau, this place is very dry. Hawa watu wanaumia. Ukichimba ndani sana, mimi nimeleta mageologists zaidi ya 12. Tukitafuta mali tutapata wapi maji? Lakini kuna madini mabaya. Juzi juzi tu hata kuna borehole tulikuwa tuchimbe hapa, lakini kaipeleka pale Mwashumbe. Wakati tulichimba na barabara hii inachimbwa, ile borehole ilitoa maji mengi sana, lakini hiyo madini iko hapo. Ilikuwa na madini mengi sana ambapo ni lead, ambapo they are very dangerous. Hata ikabidi nifunge, maanake niliona watu wengi wakianza kupeleka ng'ombe pale, ambapo lead content kwa nini, ikiwa na lead iko juu ni ngumu sana, hata ukisema baadaye tunatafuta pesa maintain, it's a bit difficult. Therefore nilikuwa naomba, maanake hapa hapa tu sisi sote ni binadamu, sisi hii paka ni sote na KWS. Hata tuliongea wakati fulani, hata juzi juzi nilijaribu kumuulizia rais, mtupatie sehemu, kuna madini hapa vijana wanajua sana, with the guided, maanake pia tunaheshimu paka, hatuwezi enda tu namna hii. Hawa ndugu zangu hapa Mwakitau, kuna ile mahali wanajua madini, tutatafute community and organized so that wao wenyewe organize team zao waanze kuchimba hiyo madini. Maanake saa ingine wanaingiaga pap. Hata mimi mwenyewe kabla sijaingia mbunge, unajua nilikuwa kuna jina inaitwa zurura wa kuiba madini. I was one of them. Ukisikia madini imetoka mahali nakimbia mara moja nagonga. Hata wao saa ingine wanaendaga wanaiba pale, na hakuna mtu anajuaga, na ni vigumu sana kuoja. So ningeomba mngefanya tu official so that hawa vijana wetu na wao wapate hiyo. Alafu vile vile kwa kweli hichi ni kiangazi na kimekuwa kwa muda mrefu. Mimi mwenyewe nimekuwa mchungaji kwa miaka nyingi sana. Ningeomba maybe with regard, because what happens is watu wangu wa hapa Mwakitau na chini kilio kime, na mimi ndio huwatolea bonde, unajua wakinipigia ndio toa pesa nikatoa zile ng'ombe. Ningeomba wakati special kama wakati wa hii jua kali, bwana DG, yani tunashikana hata tuwe pia na afisa mmoja wa KWS at least hizi, unajua nimepoteza ng'ombe zaidi ya 14,000 hapa hapa, wameumia sana hao watu. Angalau hizi ng'ombe kama zinakuwa wakati wa kiangazi, lakini sio wakati wote, special days. Na anyway, hichi kiangazi tumeomba Mwenyezi Mungu hakitaregea tena, maana we have never seen kind of stuff. Hata sasa hii tunatafuta chakula ya kusaidia hawa wananchi. Ningeomba tu wasaidie hizi ng'ombe zao, saa nyingine zinaingia katika park hii ya karibu karibu wale, alafu wana lakini with proper sheria, maanake pia mi I believe in law so that isije ikaleta madhara. Tunataka pia hawa wanyama vile vile, hata wanyama unajua, wakati kwa kiangazi pia wao hutoka kwa wananchi sana, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. So something like that you organize, at least tusipoteze hawa wanyama wengi zaidi. Alafu nilikuwa naomba tena, mimi kama governor wa Taita, maanake hizi hotels nyingi ziko Tsavo na KWS ndio wanachaji. Nilikuwa naomba tuongezee hawa wazungu, tuongezee hawa tourism, na kuwaongezea, nilikuwa nafikiria tuweke miti indigenous kutoka kule Mtito mpaka Voi, kuanzia Voi mpaka Makina, kuanzia Voi mpaka Taveta, kuanzia Mwatate mpaka Wundanyi, so that this county looks unique. Manake ikiwa hivyo, watu wengi wakiona na kaunti zingine hawajafanya namna hiyo, tourists wote watakuja hapa. Wakija, watu ambao wataenjoy zaidi ni KWS. Ingawaje karibuni pia tutaomba ikiwezekana pia tuwe tukipata mtu akilala kwa hoteli pale, kama mnapata shilingi 10, sisi mtupatie tu kwa 1,000, 10%. Tunaomba hii mambo ambayo tutafikiria, sijui kama itakuwa hivyo. Otherwise, mimi ninashukuru sana kwa nyinyi kufika huku within very short time of I mean, kupata kazi ya UPS.
I think we are among the first counties kukureceive. Na naomba Madam PS tuendelee hivyo hivyo. Mimi si, I've got an open policy government. Mtu yote akija, I'm not a bureaucratic man. Anytime, anywhere, wewe kama unakuja mkinipigia mko mahali, I will be with you. Na tutengeneze, manake wananchi wa Kenya ni wale wale, lazima tufanye bidii so that tuwe sawa sawa sote. Alafu la mwisho kabisa ni maji. Let us deal this issue of water once and for all, tukiwa sote kwa pamoja. Manake KWS na sisi tukishikana kama county, tuna maji mingi ya Mzima, ile ambaye ya Mzima ambaye inaweza kuwa phase 2. Hata nashukuru juzi kuna maji ile tulikuwa tunaongea inatoka Mzima, kuna mtu alikuwa anafanya ukora, anatoa maji akitumia ile pipeline ya oil refinery ya zamani. Wajua distance ya kutoka mahali inaitwa Ndii mpaka Mtito na kutoka Ndii mpaka Mzima iko sawa sawa. Sasa wametoa pipe ya kutoka Ndii mpaka Mzima akaziweka Ndii mpaka Mzima. Hata hiyo project ilikuwa karibu na kuisha. Nafikiri imeanza kama labda miaka 2 imepita. Alafu hiyo maji ilikuwa inaenda Mombasa moja kwa moja, iwache mama wakishusha ambaye anaenda chota maji 10 kilometers na huku ana grapple water with the human wildlife, ambapo kwangu niliona si mzuri. Hata kwa park hakuna troughs zilikuwa zinawekwa kwa wanyama, angalau hata wanyama wetu wangewekewa, it could have been good for us, lakini ilikuwa hakuna. Lakini uzuri nimesimamisha hiyo project. So bwana DG, wale contractors wanaendelea, hata president mwenyewe amesema hiyo haiko. Mimi wajua ndio Council of Governors kwa maji ya water, national resources, forestry na vile vile kwa upande wa sewerage. Sasa tukiwa na mkutano tumekuwa na waziri, so we have made a noise on that. Alafu at the same time zile pipe unajua ziko na lead. Hata hiyo maji watu wa NEMA kumbe walikataa kabisa, lakini ilikuwa inaendelea, so tumekataza. And president, it is very dear to him kwa hii Mzima Phase 2, which he told me by March itaanza, na tutahakikisha kwamba wakati inafanyika hii maji ifanyike kwa watu wangu hapa Mwakitau, manake hawa watu wana matatizo makubwa. Tupate maji kwetu, wapate maji hata ndani ya park. Ningeomba sana kujengwa matroughs, manake what we have seen last time, animals dying, hiyo kitu hatujapendelea. Tunataka hawa wanyama wawe na wananchi wawe sawa sawa. So yangu nafikiri ndio hayo, na tunamkaribisha sana, tunamkaribisha tena sana sana IFAO. Asanteni sana, asanteni sana, na tuendelee kushikana, lakini kama tuweza kaa pamoja na watu wa KWS na county, sasa tuanze kufikiria maji. Chala kuna maji mingi pale, Njoro kuna maji mingi, hata inaenda kuharibu, hata vile sasa ninavyoongea yameharibu kabisa pale madarasani, watu hawezi lima, na madarasani peke yake ile mchele inapatikana pale, it can feed the whole country. Sasa tukishika nani hapa tu, tukishika hiyo maji tulete upande hii, tu supply Wataveta na mengine aje upande huu, it will be a win-win situation. So tushikaneni na tutafute development partners, tutafute kama ni 5 billion and then we do that project once and for all. Watu hatalia, wanyama hawatalia, hata kiangazi kije namna gani, maji mengine si yatakuwa napiga kwa paka, nyasi inamea na watu wanaendelea sawa sawa. So with that, ndugu zangu wa Masai, asanteni sana, tushirikiane, tushirikiane, tuwe kitu kimoja na tutunzane. Isipokuwa mnajua sisi ni watu wa amani sana. Maana nyinyi nilimuona hapa mkiruka juu kabisa. Sasa sisi ni watu wa amani sana. Tuangalie. So tutaangalia, tunataka tuanzishe program ya kutengeneza nyasi hapa hapa, alafu tunamletea mahali mpo. Hapo hapo mpo mnakula nyasi, mtupatie pesa kidogo na sisi. There's something which is coming like that. So asanteni sana ndugu, eh? Asanteni sana.